Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Habari zilizotufikia hivi punde ni za kusikitisha, ambapo tunaarifiwa kwamba watu kadhaa wanahofiwa kufariki na wengine kupotea baharini baada ya chombo walichokuwa wanasafiria kutoka Chokocho kuelekea Kisiwa Panza kuzama. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea kupitia kwa shuhuda ambaye yupo Kisiwa Panza, tulizungumza naye kwa njia ya simu na alikuwa na haya ya kutueleza.
Tukio ni kuzama kwa boti ambayo kweli ilikuwa inatokea Chokocho inakuja Kisiwa Panza huko. Hatua za uokozi ni nani tu hawa walioshughulika na uokozi zaidi ni hawa nani hawa, kwa hatua ya mwanzo hao wavushaji wa boti nyingine hapa, lakini hakukuwa na uokozi mwingine wowote kwa ghafla hapo. Maana yake just ni watu hivi kawaida wameenda kuokoa baadhi yao, kwa sababu baadhi yao pia ilikuwa hawaonekani. Na maji ilikuwa yapiga matalai kwamba ilikuwa yavuta haswa, ingawa baadhi yao wameonekana, lakini mpaka sasa hivi wengi wao pia hawajaonekana. Miongoni mwao wamefariki, miongoni mwao hawajafariki, mpaka sasa hivi wako hospitali. Hapo sasa ndo pana nini, pana utatanishi, kwa sababu ukweli mpaka huyo nahodha wenyewe hajui ni wangapi. Kuna wengine wanasema kwamba ni 20, kuna wengine 31, kuna wengine 21, wengine 36, lakini maanake ni abiria wasiopungua 20. Yaani vyombo vinavyohusika vya uokoaji kuhusu hilo, labda niseme tu mamlaka, kwa mfano waandishi wa habari au polisi au tuna uhakika nao, sababu wakati tukio linatokezea kuna boti nyingine ambayo kwa imechukua mizigo, walipigiwa simu hapo hapo kwamba hivi sasa ndio boti inazama, yani kwamba iko kwenye kitendo cha kuzama, lakini sijui tena kilichoendelea, ila kwa taarifa ambazo tumezipata na nimeziona kwamba Wasamaria wema tu ndio ambao kwa walienda. Ama KM walikuja baadaye tena mwisho mwisho, lakini Wasamaria wema ndio ambao kwa walitoka na boti. Kuna waokozi yani wazamizi pia nao walikwenda kwa ajili ya kucheki chini, je, vipi wako au hawako, kwa ajili pia ya kuranda maeneo yale kama watakuta chochote, lakini ndio ilikuwa hivyo.
Mpenzi mtazamaji, tutaendelea kukujuza undani wa habari hii kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunazipokea.